Msikilizaji, sijui kama hili ulishaliona, lakini ukweli ni kwamba kuna watu ambao wamebarikiwa sana katika utendaji kazi. Yaani kuna watu ambao kwenye utafutaji wa pesa wako vizuri sana sana, lakini kitu kimoja tu kinakuja kuwasumbua, mapenzi. Yaani unatamani uyaweke mapenzi pembeni, ufocus na kazi, lakini huwezi. Kuna watu wameumbiwa moyo ambao hata ukimtenda leo atavumilia mwezi mmoja, maumivu ataisha. Amepewa moyo wa kupenda, hawezi kusema eti mimi siwezi kupenda tena. Akitokea mtu mwingine akampenda, ataingia naye kwenye mahusiano. Lakini ni watu ambao wanaumizwa sana kwenye mahusiano. Lakini hawa wanaoumizwa ni ngumu sana kusema eti watachukia mapenzi. Hapana, sio kosa lake, ndio moyo alioumbiwa. Anatamani sana kupata furaha. Kwa hiyo kwa Marah pia imekuwa ni kama mahusiano yake yote maskini anakuwa na changamoto. Anakuja kufahamu kumbe jamaa alikuwa anapasha kiporo kwa ex, mbaya zaidi ex ana mimba. Kipi kitakachoendelea msikilizaji mara baada ya Marah kufahamu ya kwamba D ni mjamzito? Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Chuchu. Nakusikiliza. Ndio hivyo ni kwa hiyo ni naomba unisamehe sana. Hivi mara yako ya mwisho kulala naye ni lini? Nasema hapo miezi mitatu. Kwa hiyo ulilala naye tukiwa pamoja, si ndio? Nilimuuliza kwa sasa nikifoka kama chizi. Najua tulitakiwa tuongee kistaarabu, lakini moyo wangu unavuja damu. Tafanyaje sasa? Marah, sijawahi kukusaliti hata siku na moja. Tambua hilo. Ile wiki niliyozungumza na wewe baada ya kutoka hospitali, nililala naye kama mara mbili kabla sijarudi huko. Kian alisema hivyo na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa. Kian, yani ulinibusu na ukarudi kwangu tena na ukanibusu. Kwa hiyo yote yale yalikuwa ni maigizo, si ndio? Hapana. Lakini Dia alinitega. Mimi nilimkuta kwangu, tena alikuwa uchi kabisa akinisubiri. Kwa mtu ambaye ni ex wako sio rahisi kukataa hilo. Kwa hiyo alafu mimi nilijua hatuwezi kuwa pamoja, hivyo nilitaka tu nijitoe kwenye mawazo yangu. Kian alijitahidi sana kujitetea, lakini ni kama alikuwa anachochea kuni kwenye moto. Yaani anayoongea hata sometimes haeleweki. Kwa hiyo unamaanisha kwamba leo au kesho Dia akija hapa au mkikutana nijiandae kwa sababu mtapasha viporo, si ndio? Kwa sababu ukimuona huwezi kujizuia, si ndio? Unaachana na ex, unaachana na mpenzi wako, alafu bado ukimuona huwezi kujizuia. Kwa nini usingeendelea naye tu? Kwa nini usingeendelea naye tu? Kuna haja gani kuingia kwenye mahusiano mengine ili mradi huja move on? Au kwa sababu yeye ni mwanamke mzuri kiasi hicho, si ndio? Nilimuuliza kwa hasira zaidi. Moyo wangu jamani, unauma, unavuja damu msikilizaji. Sielewi ni mlaumu nani kati ya hawa. Labda mimi tu ndo wa kulaumiwa. Marah, yani sio hivyo. Ni kwamba sio kwamba sishindi kujizuia. Kumbuka kipindi kile nilikuwa single. Ninachojaribu kukuelewesha ni kuwa yani kilitokea tu kabla hatujawa katika mahusiano. Tangu siku ile ulionichagua kuwa wako, mimi sijawahi kulala na mwanamke yote. Hayo ni maneno ya kishujaa sana kutoka kwa mwanaume ambaye hawezi kujizuia mwanamke akimtega. Nilimwambia kwa hasira huku nikiamua sasa siwezi kulala naye kitanda kimoja tena usiku huu. Naweza kujikuta nimemnyonga usingizini. Fox, naomba unielewe. Kian alisema huku akijaribu kuchukua mkono wangu, lakini sikuruhusu. Naomba uniache. Kian, naomba uniache, sawa? Yeah, naomba uniache. Naomba tuongee kesho, labda akili yangu itaweza kufikiria vizuri. Nilimwambia kwa sasa nikichukua mto na kitabu changu. Hakuna haja ya kuondoka Fox. Acha mimi niende nikalale chumba kingine. Nitakupisha. Aliniambia kwa huruma sana. Sitaki wewe baki tu kwenye kichumba. Bila shaka ulishamgeuza geuza D sana kwenye hiki kitanda vya kutosha. Sijawahi. Hii nyumba ni mpya, hata D mwenyewe haijui. Kwa hiyo kuwa na amani mpenzi wangu, mimi nitakupisha upumzike hapa. Alisema na kuchukua simu yake, kisha akatoka. Nilifunga mlango na kukaa chini huku nikilia. Natamani kungekuwa kuna dawa ya maumivu inayoweza kutuliza maumivu ya moyo. Nilipanda kitandani na kuwaza nimtafute nani.
Nadhani nahitaji kuongea na mtu. Niliamua kumpigia mwanaume sababu nadhani anaweza kuelewa zaidi upande wa Kiani. Nilijaribu kumpigia Devi lakini hakupokea, hivyo nikaamua nimpigie asubuhi nikiamka. Nilimwambia kwamba samahani nimekuamsha. Nilimwambia hivyo Devi alipopokea tu simu. Akaniambia usijali Marah. Niambie shida nini? Aliuliza kama alijua tu nina shida. Nilimweleza kila kitu bila kuacha chochote.
Marah, mimi sidhani kama ni sahihi wewe kumwadhibu Kiani kwa vitu ambavyo vilitokea kabla mahusiano yenu hayajaanza. Unajua kosa lake kubwa ni kutokuambia hilo lilipotokea na kuamua kujitenga mbali na wewe. Lakini ukiamua kuanza kuangalia alilala na nani na muda gani, ni kama yani kujiwekea kitanzi shingoni, sababu lazima umie tu. Na kama ni kuhusu mtoto, hilo limeshatokea. Mnachotakiwa ni muangalie tu mahusiano yenu yataendeleaje baada ya hapo. Di anataka nini na Kiani atafanya vipi ili aweze kumsaidia Di bila kuweka mahusiano yenu hatarini.
Devi aliniambia baada ya kusikiliza kila kitu. Nilitulia kidogo huku nikipima uzito wa maneno ya Devi. Naona amekuwa na hekima sana tangu apate mke. Asante sana Devi, nitashughulikia hilo, japo moyo unauma sana lakini kweli sio haki kumfanyia hivyo. Nilimshukuru na kumwacha arudi kulala. So baada ya kuongea na Devi, niliamka na kuvaa nguo za mazoezi na kuelekea kwenye chumba cha mazoezi. Nilikimbia hadi akili yangu ilipoacha kuwaza. Mawazo yote yalihamia kwenye miguu yangu inayouma sana baada ya mazoezi. Niliporudi chumbani, nilimkuta Kiani akinisubiri. Tena alikuwa ananisubiri na kikombe kikubwa cha kahawa. Nilitabasamu na kumshukuru, kisha nikaoga haraka ili kutoa jasho kabla ya kuja kukaa naye kwa ajili ya mazungumzo. Basi Kiani kwa huzuni sana, Foxy, naomba unisamehe sana. Mimi nitafanya chochote ili tu tuweze kuwa na furaha yetu tena. Kipindi kile Nadi, yani kama ningejua ningekuja kukupata, yani mimi nisingefanya ule ujinga. Na kama ningejua haya yangetokea, nisingefanya upuuzi kabisa. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wako Buba. Kimeshatokea, hakuna haja ya sisi kugombana juu ya hilo. Kama ni mtoto ameshaumbwa na sasa hivi anakuwa tumboni mwa Dee. Kwa hiyo nadhani tuzungumzie hilo. Asante sana Foxy. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Aliniambia na kusogea anibusu, lakini bado sikuwa tayari kwa hayo yote. Hivyo nilisogea. Alinitazama kwa uchungu, lakini moyo wangu bado unavuja damu. Haimaanishi kuwa nimeacha kuumia Kian. Bado moyo wangu unavuja damu, lakini nakupenda sana, hivyo siwezi kuruhusu kitu ambacho kilitokea kabla hatujawa pamoja kiharibu mahusiano yetu. Nakupenda zaidi Fox wangu. Kian alisema huku sasa akinipa tabasamu la huzuni. Okay, niambie Delila anataka nini kutoka kwako? Yaani namaanisha sawa yeye ni mjamzito, ila ni kitu gani anachohitaji? Hajasema anachotaka, naona tu alikuwa ananipa taarifa tu. Na nilimwambia kabisa kuwa niko kwenye mahusiano. Kama ni mtoto tamlea tu, lakini hatuwezi kuwa pamoja kwa namna yote ile. Kian alisema hivyo, nilipata amani kidogo. Angalau mahusiano yetu bado ni kipaumbele kikubwa kwake. Nilimwambia asante Kian. Nilimwambia hivyo sasa macho yangu yakianza kujaa machozi tena. Kian alisogea na kunikumbatia na sikuweza kumkimbia tena sababu nilimuhitaji, yani namuhitaji aweze kurudisha moyo wangu uliovunjika. Kian aliniambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa mpenzi wangu. Na kesho na mechi yangu ya kwanza tangu nihamie Man City. Najua na ni leo dunia nzima inajua. Nilimwambia huku sasa nikifuta machozi na kukaa vizuri. Kian alicheka kidogo. Akasema ya kwamba najua unajua, swali langu ni je, utakuwa kwenye mechi? Nitafurahi sana kukuona. Kian, hata tu tumegombana vipi, lazima nije kushangilia. Wewe ni wangu na mimi ni wa kwako, kwa hiyo mimi ndo shabiki wako namba 1 duniani. Nilimwambia Kian, aliachia tabasamu kubwa sana. Na mimi ni shabiki wako namba 1 duniani. Kian alisema hivyo. Tulicheka na kumbatiana huku sasa tukifarijiana katika kujua haijalishi tutapitia magumu kiasi gani, lazima tufanikiwe kuvuka ile hali tuko pamoja. Tulianza kuongelea albamu yangu mpya ambayo inafanya vizuri kuliko nilivyotegemea. Michelle anafanya kazi kubwa kusimamia akaunti zangu za mitandao ya kijamii na anaifanya vizuri sana hiyo kazi.
Michelle ameniambia baada ya miezi miwili nitafanya tour ya hii album yangu. Kwa hiyo kwa sasa kazi kubwa nilionayo ni kutengeneza clip kwa ajili ya kuposti na kufurahia maisha na mpenzi wangu. Sababu nitakapoanza hizo tour hakutakuwa na mapumziko, lakini mpaka wakati huo ufike nitakuwa nimeshatoa video moja au mbili. Mpaka sasa sijuti kabisa kumwajiri Michelle. Kazi anayoifanya of course ni kubwa sana. So kulipokucha, Kian aliondoka mapema sana kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho au chochote wanachofanyaga siku ya mechi. Mechi yenyewe ni ya saa 11 jioni. Kian ameniambia nihakikishe niko na dereva wetu kila wakati kwa ajili ya usalama wangu. Japokuwa nitakuwa na upande maalum wa kukaa, upande ambao ndugu wa wachezaji na timu kwa ujumla inakaa. Ilikuwa ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi. Uwanja umejaa na kamera kubwa sana zinazunguka. Mimi nilikuwa nimevaa jezi yenye jina la mpenzi wangu, ile alionipatia zawadi kipindi kile. Sasa dereva wetu yeye alikuwa pembeni yangu tu kama mlinzi, lakini pia hata yeye alikuwa shabiki mzuri sana wa bosi wake. Nilikuwa namuuliza maswali sababu sielewi chochote kuhusu mpira. Kitu pekee ninachojua ni kushangilia wakati wakifunga goli au pale mpenzi wangu anapochukua mpira. Sio kujigamba, lakini mpenzi wangu anajua kucheza mpira wana. Ana haki ya kupendwa na dunia nzima. Mpaka muda yani nusu ya kwanza inaisha, timu ya Kian ilikuwa inaongoza kwa goli moja alilofunga mpenzi wangu. Alipofunga hilo goli alinigeukia na kunionyesha alama ya moyo kwa mikono yake, huku uso wake ukijaa tabasamu kubwa. Na kamera ilitumia huo muda kunimulika. Sikuliona hilo kwa wakati, maana mimi nilikuwa busy nikimrushia tu Kian mabusu ambaye alicheka na kutikisa kichwa huku wenzake wakija kumrukia. Uwanja mzima ulichanganyikiwa kwa sababu najua mimi yani nilikuwa nikionekana kwenye TV kubwa sana zilizokuwa pale uwanjani. Kwa hiyo mimi nilisahau kabisa hilo. Kuna muda nasahau kama Kian ni maarufu. Na kusema kweli ukimpenda mtu inakuwa kama dunia nzima mko wawili tu. Ndio maana kuna nyakati mnaweza kufanya kitu bila kukumbuka kuna watu wanaowaona. Nusu ya pili ilipoanza, nilikuwa nina nguvu na moyo wa kushangilia. Sababu tupende tusipende, mimi ni Mwafrika na sisi hatuna shughuli ndogo. Kwa hiyo kuwepo uzunguni hakubadilishi kitu. Dereva wetu yeye alibaki tu akinishangaa tu nilivyokuwa anashangilia na kuniambia nina mapafu sana. Nilicheka tu na kuendelea kumshangilia mpenzi wangu. Sijui ni wakati gani, lakini nilipogeuka nilimkuta dereva wetu akinirekodi. Nitabasamu na kubusu kamera huku sasa nikipungia, kisha nikageuka na kuendelea kumshangilia mpenzi wangu. Mpaka mpira unaisha, timu ya Kian walikuwa wameifunga timu pinzani magoli matatu. Wapinzani nao walijitahidi angalau wakafunga goli moja. Nilitoka nikiongozana na dereva wetu na kusimama mahali nikimsubiria Kian. Nilikuwa na furaha sana. Nilijua angetoka mwenyewe, lakini alipotoka alikuwa akiongozana na wenzake wawili. Nilikuwa na furaha sana, nilijikuta hata sijali kama kuna watu wengine. Nilimkimbilia na kujirusha mikononi mwake. Kian alikuwa anacheka tu. Nikasema kwamba wow, Mr. Mapesa umetisha sana. Niliongea kwa Kiswahili sababu sikutaka watu waelewe. Asante sana Foxy, nakupenda sana. Yani hata kwa mbali nilikuwa nasikia kisauti chako. Umejua kunipa nguvu ese. Aliniambia kwa Kiswahili, ni tabasamu tu na kujisikia raha moyoni kujua kwamba nina mchango. Basi kuna rafiki yake mmoja akasema kwamba hey hey. Kian aliniachia huku sasa akicheka. Tukarudi kwenye kuongea Kiingereza sasa. Nasubiri kwa hamu twende nyumbani au niseme chumbani. Nadhani wakati wa kufidia wiki nzima ambayo hatukuwa pamoja umefika. Okay Foxy, huyu umeshamuona uwanjani, anaitwa Andres na huyu ni Robin. Aliniambia kisha akawageukia wenzake. Akamwambia kwamba guys, huyu ni mpenzi wa maisha yangu, anaitwa Gordon. Kian aliwaambia hivyo. Sasa Robin akasema ya kwamba dunia nzima inajua hilo na nimesikia naimba sana. Kuna huu wimbo unaitwa SG na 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 DM. Ni wimbo wangu pendwa sana. Robin alisema na kufanya moyo wangu rukeruke kwa furaha. Kumbe albamu yangu mpya imeenda hivyo eh. Bas Andrew akasema ya kwamba muone hata ajui yani ametoa albamu ambayo inaitwa Tears of Pain. Mimi napenda zaidi ule wimbo alioimba na yule Mgana. Yaani unaenda vizuri mdomoni kwangu. Andrews alisema hivyo. Sasa Robin akasema ya kwamba wewe ni Muitaliano ndo maana unapenda hizo lalalala hizo. Robin alimtania mwenzake huku akicheka. Nilikuwa nawatazama tu kwa tabasamu ambalo halifutiki usoni kwangu.
Nani angejua kama kuna siku ningekuwa hapa? Sasa Robin akasema ya kwamba lakini serious bwana, Kian una mwanamke mzuri sana na ana kipaji cha ajabu. Robin alimwambia Kian kisha akanigeukia akasema ya kwamba itabidi nikutambulishe kwa Christine. Huyu ni girlfriend wangu, anakupenda sana, bila shaka itanipatia bonus zaidi kwake. Robin alisema hivyo, nikasema sawa, hakuna shida, mimi nitafurahi kufahamiana na watu wengine badala ya kugandana tu na Kian wakati wote. Nilitania hivyo, Andres akasema kwamba na ana matani pia, kwa hiyo mshikilie kwa nguvu sana. Ngoja basi mimi niende club, mimi siko tayari kurudi nyumbani na kuanza kukaripiana na B. Nyie nendeni tu kwa wanawake wenu bwana kwa amani. Andres alisema hivyo huku sasa akimtazama Kian kisha akanigeukia. Akaniambia kwamba nimefurahi sana kukufahamu, siku nyingine ukija usiache kututaja wote. Sababu ulikuwa mbali lakini jina la Kian lilisikika muda wote. Una mapafu sana ise, sio bure, wewe ni mwimbaji mzuri. Ananiambia kisha akanikumbatia na kuniaga. Asa Robin naye aliniaga na kuondoka. Nilibaki pale na Kian huku bichwa langu likiwa kubwa sana. Sidhani kama kuna, yani kama nitaweza kuingia kwenye gari na hili bichwa kubwa hivi. Unaona sasa? Mimi nakwambiaga na mwanamke mzuri kwa wewe, tena ni mwenye kipaji cha ajabu, lakini unanibishia. Kian alisema huku sasa tukielekea kwenye gari. Sasa dereva wetu yeye aliendesha gari langu kulipeleka nyumbani, alafu mimi na Kian tuliingia kwenye gari lake. Nani huyo anakubishia? Nilimuuliza tulipoingia kwenye gari. Mwanamke wangu, ngoja nikwambie kitu lakini usije ukamwambia. Wewe niambie tu sababu hata simjui, mimi siwezi kumwambia. Oh, kumbe. Sawa, huyu mwanamke wangu bwana ni mrembo hodari, shujaa, ana kipaji kubwa sana. Simwambiagi lakini wanaume wengi sana wananisifia kwa kuwa naye. Lakini nikimwambiaga aniamini, bila shaka najiona yeye ni kabibi kazee. Yaani ngozi ni kama imejiko. Kabla hajamaliza kuongea, nilimpiga bega, akasema kwamba nini? Mimi nakwambia ukweli bwana. Muone. Mimi sijioni kama mzee bwana, naonaga tu yani unanisifia sana. Ah, kumbe unamjua mpenzi wangu eh? Si ulikataa humjui wewe? Alafu wewe ni mpenzi wangu, hivyo ni rahisi wewe kuona kila kitu changu ni kizuri. Kwa hiyo leo umeniamini sasa, umenikubali si ndio? Aliniuliza kwa sasa akirudisha macho yake barabarani. Nilimwambia kwa furaha kwamba ndio baba, ninakuamini siku zote. Nakupenda sana Foxy. Kian alisema hivyo, nibaki nikitabasamu tu huku nikiangalia nje. Tulipofika nyumbani tulienda chumbani na kuelekea bafuni moja kwa moja ambapo mambo mengi yalitokea. Tulipotoka kuoga tulikuwa tumechoka sana na njaa ya kutosha. Kian alivaa bukta na mimi nilivaa t-shirt ya Kian ambayo ilikuwa ni kubwa sana, inafika katikati ya mapaja. Tulishuka kwenda kutafuta kitu cha kula jikoni sababu wahudumu wote walikuwa wameshaondoka muda huo. Basi tulinyokea friji moja kwa moja. Lilikuwa kubwa sana, hivyo ilibidi kufungua milango kadhaa hadi kukutana na vyakula vidogo vidogo. Na kwa bahati nzuri macho yangu yalidondokea kwenye ice cream na pakti la sausage. Kian akaniuliza kwamba ice cream na sausage? Kian aliuliza nilipomkabidhi ili sasa nifunge friji. Ya, tuanze kula ice cream wakati tunakanga hizo sausage. Angalia huko kama kuna vitu vingine vizuri. Nilimwambia Kian huku sasa nikitoa sausage na kuzikata ili zitoshee nyingi kwenye pan. Sasa niliwasha jiko na kuweka maji. Kuchemsha ni rahisi zaidi. Kisha nikaweka sausage na kufungua lile bobo kubwa la ice cream. Kian alitoa container kwenye friji huku akinusa. Inanukia vizuri, tunaweza kuchanganya na hizo donut. Kian alisema huku sasa akinyoshea mikono donut tulizotoa kabla. Nilichukua na kunusa, nikasema kwamba kweli inanukia vizuri. Ni nini hiki? Nimuuliza, Kian akasema mimi sijui, imeandikwa tu hapa base na tarehe ya leo. Oh, hii ni nzuri ya imetengenezwa leo. Hebu acha tule. Kian alisema kwa furaha huku akiweka ile container kwenye microwave. Alichovya mkono wake kwenye ice cream na kunipaka puani. Nilipotaka kujifuta tu huku nikilalamika, alinikamata mikono yangu kunizuia kisha akanilamba pua yangu na kunibusu. Naona ice cream inakuwa tamu zaidi nikila mwilini mwako, aliniambia huku sasa akichota na kijiko kisha akanilisha na kukutanisha midomo yetu. Ice cream nililishwa mimi lakini alichukua yote kutoka mdomoni kwangu. Ese. Sasa hivi sijui niweke wapi tena, Alikuwa anajiuliza mwenyewe huku sasa akishusha ile t-shirt sababu ilikuwa na shingo kubwa sana. Alivuta kidogo bega langu likatoka nje. Akaweka hapo ice cream akipaka kuanzia begani hadi shingoni. Mwili wangu wote ulisisimka kwa baridi, lakini nilisisimka zaidi alipopitisha ulimi wake kulamba ile ice cream. Nilishindwa kujizuia kuguna. Aliacha tabasamu kubwa na kuweka tena pale pale, kisha akaanza kulamba taratibu sana. Yalikuwa ni mateso kwa mwili wangu. Nilijaribu kutoa mikono yangu aliyokuwa ameishikilia, lakini hakuniachia. Alicheka tu na kuendelea kunitesa. Hivi kwa nini ulivaa hii nguo? Tuko wenyewe bwana, alisema sasa akapitisha mkono wake ndani ya t-shirt niliyokuwa nimevaa na kuanza kunibonyeza kifua changu huku akikutanisha midomo yetu. Tulipotelea kwenye lile dimbwi la mapenzi, hata njaa ilisahaulika. Lakini tulishtuliwa na sauti ya microwave ikituambia kuwa muda wa kupasha chakula umekamilika. Tukimaliza kula nitarudi kuendelea hapa, Kian alisema huku sasa akiniachia mikono yangu, lakini nilikuwa ni kama nimeshalewa kidogo hivi. Hivyo ilichukua dakika kadhaa hadi kukaa vizuri. Tulichukua donut na kuzikata kwa slice kama za mkate. Kipande cha chini tukaweka ile mboga tuliyoipasha, kisha tukaweka pia na sausage na kwa juu tukanyunyuzia pilipili na tomato. Nilifanya hiyo kazi huku sasa niking'ata mdomo wangu wa chini kama ilivyo kawaida yangu. Kian ambaye alikuwa na kazi ndogo tu ya kumimina soda alikuja na kunichapa kalio langu. Kama unataka tule chakula na kumaliza basi acha kufanya hivyo. Ukiendelea kulamba na kung'ata midomo yako, nitakuinamisha hapa hapa tumalize kila kitu. Aliniambia sasa akikutanisha midomo yetu. Nimwambia kwamba basi nitaing'ata tukimaliza kula. Chizi wewe, Kian alisema huku akicheka. Tulinyanyua sahani zetu na kwenda kula kile tulichoandaa. Tulipohakikisha tumemaliza ile mboga ambayo ilikuwa tamu sana. Sijui hata kwa nini Ryan alibakiza. Tuliosha vyombo na kurudishia kila kitu, kisha tukachota ice cream kidogo kwenye kikombe na kuelekea chumbani, huku Kian akiniahidi kuila ice cream yote kutoka mwilini mwangu. Kulipokucha tuliamka kwa kukumbushana kuhusu jana. Yani jana usiku, kisha tukaingia bafuni na kuoga kwa muda mrefu sana. Tulikuwa na furaha na amani. Zile hasira zote za jana tumesahau. Tuko katika kipindi cha mahusiano yetu ambayo, yani kipindi ambacho tuna amani na tunafurahia. Ni nyakati kama hizi ambazo zinanifanya nione hakuna kitu kitakachoweza kututenganisha. Baada ya kuoga tulivaa vizuri tayari kwa kupata kifungua kinywa. Tulichelewa kuamka sababu ya uchovu, lakini pia Kian alikuwa off leo. Walipewa siku ya leo kupumzika, kisha kesho wanarudi kwenye mazoezi. Ligi zinakaribia kuanza, kwa hiyo ni wakati wa kujiweka vizuri. Basi tulishuka huku Kian akinipigisha story za kocha wa kikundi chao. Timu yao ina kocha mkubwa ambaye anafahamika, lakini kuna makocha wadogo wadogo watano. Kila kocha ana wachezaji wake wanne anaowatengeneza. Kwa hiyo alikuwa akinisimulia kuhusu huyo kocha mdogo. Tulifika na kukaa kwenye meza iliyoko jikoni. Kian anapenda kuangalia chakula chake kinavyoandaliwa. Wakati tunafika jikoni, tulisikia Chef Ryan akilalamika na kumuuliza Merbeti kuhusu kitu. Ryan anasema kwamba una uhakika haujaiona au kuimwaga bahati mbaya eh? Imeandikwa bezi na tarehe ya jana. Mimi niliandaa na kuiacha sababu inahitaji kukaa masaa 24 ili niweze kuifanya bezi ya chakula nilichokuwa nataka kupika. Chef Ryan alilalamika hivyo. Nijikuta nikimgeukia Kian ambaye alinikonyeza huku akiweka kidole chake mdomoni kunionyesha ninyamaze. Nitabasamu tu na kuelekea mezani. Ryan alipotuona alifunga friji na kutulia huku sasa akitutazama kwa tabasamu. Tulisalimiana kisha tukamwambia tunachotaka kula na kuanza kumtazama akiwa kazini. Kian alimuuliza Ryan ya kwamba ulikuwa unalalamikia nini? Sasa Kian aliamua kumuuliza, niliamua kucheza game kwenye simu yangu ili kujizuia kucheka sababu niliogopa ningecheka. Ryan akasema kwamba niliandaa jana bezi kwa ajili ya kupikia chakula leo pamoja na donut kwa ajili ya asubuhi ya leo, lakini sasa sijazikuta asubuhi hii. Niliondoka mapema jana. Hivyo nilikuwa nawauliza kama wanajua au labda walihamisha labda mahali pengine. Kwani kama ingeliwa kabla ya huo muda wa masaa 24 kuna shida? Kian aliuliza, kumbe alikuwa anawazia kama amekula sumu. Akajibiwa kwamba haina shida, lakini ikikaa huo muda wote ni ili viungo viweze kukolea. Mimi nikija kupikia leo chakula chote basi kinakuwa na ladha tofauti.
Ukiweka viungo na kupika wakati huo huo haupati ladha ya viungo kwa ukamilifu wake. Oh, lakini ilikuwa ni tamu tu. Kian airopoka ndipo akashtuka na kuziba mdomo wake. Niliangua kicheko huku Ryan akiungana na mimi. Tulimcheka sana huku Kian akinitazama kama anataka kuniua. Kian alilalamika akasema kwamba muone mwanamke msaliti wewe, wakati tulikula wote bwana. Kian alisema hivyo, nikamwambia kwamba kwa hiyo utapika nini sasa Ryan? Ryan akasema kwamba leo inabidi tu nipike kitu kingine alafu niandae tena bezi nyingine kwa ajili ya kesho jioni. Ryan alisema hivyo, nilianza kujisikia vibaya kuwa tumemrudisha nyuma. Nilimwambia kwamba tusamehe, jana tulisikia njaa usiku, kwa hiyo tukakutana na hiyo bezi yako, basi leo acha nipike mchana huu. Ryan akasema, oh hapana, chakula chote ni chenu, hivyo hakuna ubaya wowote wenyewe kukila. Na hakuna haja ya kupika madam. Mimi naweza tu kufanya hivyo kila kitu yani. Kwa hiyo kumbukeni mnanilipa ili niwapikie. Yeah, najua lakini tunajisikia vibaya. Mimi na Kian tutapika leo mchana alafu wote tutakula. Na wewe utatumia huo muda kuandaa bezi yako. Niliposema hivyo Kian alishangaa. Alifungua mdomo wake kuongea lakini nilimkata jicho. Hivyo akaishia kuitikia tu kwa kichwa. Ryan akasema kwamba lakini sio sawa unge. Kabla Ryan hajamaliza kuongea nilimkatisha nikasema, Ryan, tutapika leo mchana na imepita hiyo. Wewe tuandalie chai nzuri kisha upumzike. Nimwambie hivyo Ryan na Ryan alishukuru sana na kutabasamu kisha akaingia kwenye kupika. Sasa baada ya kunywa chai tulipumzika kidogo kisha nikamburuza Kian na kumpeleka jikoni. Sasa yani leo nimepewa siku ya kupumzika alafu unaanza kunitumikisha makazi jikoni huku. Alianza kulalamika huku akinawa mikono na kuvaa apron. Nilicheka tu nikasema kwamba usiwaze mpenzi, sina mpango wa kukutumikisha, nataka tu ukae na mimi hapa jikoni. Vipi nikuwekee juisi? Nilimuuliza kwa upendo kabisa. Alitulia kidogo kama vile kujaribu kuelewa maneno yangu, kisha akaacha tabasamu kubwa na kunibusu kabla ya kwenda kukaa kwenye kiti pale jikoni huku akiagiza juisi na keki. Nilicheka na kumwekea kila kitu alichohitaji. Alikaa hapo akichati wakati nikianza kupika. Niliamua kupika pilau na kukaanga viazi na kutengeneza rojo ya kuku. Basi hakukuwa na viungo vya pilau huku zunguni, yani hivyo viungo hamna. Hivyo ilinibidi nichanganye viungo tofauti tofauti hadi nipate ladha nzuri. Hadi wakati wa saa 6:30 mchana inafika. Chakula kilikuwa tayari. Nilimpa Kian kazi ya kuandaa kachumbari. Alilalamika lakini alifanya kwa moyo. So baada ya hapo nilipakua vyakula na kuvitenga mezani. Ryan na dereva walikuja na kukaa na sisi kwa ajili ya kula. Meribeti na Krisha wao walikuwa wameshaondoka, hivyo tupo tu sisi. Ryan alivyoona chakula alishangaa kidogo, akasema kwamba vitu vinanukia vizuri, naona umepika wali wa kukaanga. Alisema huku akikaa. Nilimwambia kwamba sio wali wa kukaanga huu. Hii inaitwa pilau, ni kati ya chakula pendwa nyumbani Afrika. Nilimwambia hivyo. Wakati huo Kian alikuwa akipakua zake chakula tayari kwa kula. Akaniambia, itabidi uje unifundishe madam. Kuna ladha tofauti kwenye huu wali ese. Nikamwambia ya next time nikija nitakuja na viungo vile vya nyumbani kabisa na utapata ladha aina yake. Lakini kwa wakati huu furahia mapumziko yako. Nilimwambia Ryan. Alitabasamu tu na kuendelea kula huku akinisifia sana kwa kujua kupika, na Kian naye aliwekea mkazo akimwambia Ryan inabidi aongeze bidii au ataniajiri tu mimi mwenyewe. Matendo yalikuwa ni mengi lakini hatimaye tukamaliza kula na kupata nafasi ya kupumzika. Nilidhani ningepata nafasi ya kupumzika lakini Michelle alinipigia na kuanza kuniambia habari za kutengeneza video ya wimbo wangu wa You and Me. Na yeye amekuja na wazo zuri kabisa kuwa nimtumie Kian kwenye hiyo video. Sababu zake ni kuwa kwa sasa sisi ndio wapenzi tunaofuatiliwa sana, yawezekana hata dunia nzima. Kama ile video ya jana ya Kian akinionyesha ishara ya moyo kwa mikono yake na mimi nikimrushia mabusu imesambaa sana. Na bado kuna ile video ya dereva wetu akinirekodi nikiwa namshangaa Kian nikiwa nimevaa jezi kama ya kwake. Nayo imevuma sana. Watu wanaambiana wapate mwanamke wa kusimama nao kama mimi nilivyosimama na Kian. Na kama ilivyo kawaida ya Michelle, yani hakutafuti bure. Huwa hadi anitafute anakuwa ameshafanya maandalizi. Kwa hiyo amenipigia kunitaarifu na kuniambia kuwa kesho ninatakiwa nionane na director atakayetengeneza hiyo video. Yani ameshamtafuta na kuweka miadi kwa ajili yangu.
Kila kitu kikikaa vizuri, Michelle atakuja huku kwa ajili ya kusimamia hilo swala, kisha ikishakuwa tayari atarudi nchini. Kwa hiyo jioni ile nilitumia na Kian huku sasa tukijaribu kuandika chini vitu tofauti tofauti tulivyowaza kuhusu video, namna gani tunataka iwe. Nilipomwambia Kian kuhusu kuwepo kwenye video yangu, alifurahi sana, huku akisema hatimaye dunia nzima itajua mimi ni wake. Nijitahidi na kuwasiliana na huyo director mida ya jioni na kuweka sawa muda wa kukutana. Basi kulipokucha, Kian alirudia ratiba yake, hivyo aliondoka mapema. Nimebaki mwenyewe, lakini angalau nina huyu dereva wa kuzunguka naye. Tulifika kwenye ofisi za huyo director na kupokelewa na msaidizi wake. Kusema kweli nilifurahi sana kuona kuwa ni Mwafrika mwenzangu, sababu kuna namna wazungu hawatuelewi. Hapa kazi yangu imerahisishwa. Mimi sikuhitaji muda mrefu sana wa kumuelekeza. Baada ya kuzungumza na mimi, kumuelezea vile tulivyotamani video iwe, aliniambia nimpe muda kisha atanirudia na script kwa ajili ya hiyo video. Kama nikipitia na kuikubali basi tunaweza kufanya kazi hivi karibuni. Nilifurahi na kumshukuru sana kisha nikarudi nyumbani. Lakini siku yangu nzuri haijaishia hapo. Orodha ya Forbes imetoka na mimi na Kian tupo katika orodha moja. Ni orodha ya watu 30 walio chini ya miaka 30. Kian ni mtu wa pili kwenye orodha hiyo na mimi ni mtu wa saba. Kwa ufupi siwezi kuelezea hisia zangu. Yaani kujua kuwa kuna watu wameniona wakanitambua, hilo ni jambo kubwa sana kwangu. Nilifika nyumbani nikiwa nina furaha ya ajabu. Kwanza hili swala la hiyo orodha sikulijua hadi watu waliponitafuta kunipa hongera. Yaani marafiki zangu pamoja na Michelle. Kian aliporudi nyumbani tulisherehekea kwa kunywa wine na kucheza sana. Foxy, mimi na wewe ni timu hatari sana. Dunia ituangalie kwa makini kwa sababu tutawapiga na kitu kizito. Kabisa, nani angewaza watu wa maisha ya kawaida sana kuja kutajwa kwenye orodha za heshima hivi? Dunia ijiandae tu baba. Naona tuko katika sehemu nzuri sana. Ni wakati wa sisi kufanya biashara pamoja. Tunaweza kuamua kama iwe ya kujulikana ama isijulikane, lakini nadhani ni muhimu sisi wawili kuwa na kitu. Yes baba, inabidi tutumie huu maarufu kwa faida, tuwe na biashara zisizojulikana lakini pia tuwe na inayojulikana, sababu majina yetu yanatosha kabisa kuuza. Tusiwe na pupa, tuwaze tu taratibu. Ya, ndio, vipi kama tukifungua kiwanda cha simu au friji? Friji ni kubwa sana, labda vikombe. Ndio tu tunatengeneza chupa ndani ya kikombe. Nilimwambia. Kian alitulia kidogo kisha akanigeukia. Chupa ndani ya kikombe? Vipi, umeelewa ama? Alisema huku akianza kunicheka, utadhani yeye ndio yuko vizuri. Mimi sijalewa. Wewe unayecheka cheka ovyo ndio umeelewa. Fox, tuachane na hayo bwana, tumelewa. Twende tukalale. Alisema huku akiinuka na kunivuta, lakini tukaishia kuanguka na kuanza kucheka. Kupendana na chizi mwenzako kuna raha sana. Sijui ilikuwaje, lakini midomo yetu ilikutana huku mikono yetu ikitalii mwili wa mwingine. Fox, twende chumbani, aliniambia huku sasa akilamba shingo yangu. Nilimkumbusha kwamba no, tuko wenyewe. Oh yes, tupo wenyewe, alisema na kuanza kunivua t-shirt niliyokuwa nimevaa, lakini aliishia kuichana baada ya uvumilivu kumshinda. Nilipofungua macho asubuhi, kichwa kilikuwa kinataka kupasuka. Nijikuta nikianza kulalamika. Kian aliweka mkono wake mdomoni kwangu akasema acha kelele. Alisema huku akinivuta na kunikumbatia kisha akaendelea kulala. Nilibaki tu nikitabasamu na bila kutegemea usingizi ukanichukua tena. Nilikuja kuamshwa na simu yangu iliyokuwa inaita bila kupumzika. Bila hata kuangalia jina, nilipokea tu. Sauti ilisikika ya kwamba my boss, nimekutumia script ya video uipitie kisha unipe mrejesho wako leo hadi kesho asubuhi. Ikiwezekana tuanze kushuti kesho. Kuna kazi nimepata hapa Italy, hivyo wiki ijayo ninatakiwa kuwa kule na itachukua muda. Msikilizaji, Rico ambaye ndio yule director aliniambia baada ya kusalimiana naye. Aliongea maneno mengi kiasi kwamba sikuelewa. Mimi naweza nikaamka saa 2 asubuhi, lakini akili yangu huwa inakuja kuamka saa 5 asubuhi. Kwa hiyo hapa bado akili yangu imelala. Nikamwambia kwamba Rico, naomba nitumie ujumbe, sijakusikia. Nilimwambia na kuweka simu pembeni. Sikujisumbua hata kukata wala kusikia jibu lake. Nilipofanikiwa kuamka vizuri baadaye na kuoga pamoja na Kian kisha tukanywa chai, nilichukua simu yangu na kuanza kupitia script aliyonitumia. Naelewa kwa nini Rico anapata kazi nyingi.
Nimeongea naye jana tu, lakini leo amenitumia script ambayo iko zaidi ya kile nilichohitaji. Sihitaji hata kubadilisha chochote, kama ni kipaji basi amejaliwa. Nilimpatia Kian aipitie pia na yeye alipitisha, hivyo nikamtafuta Rico na kumpatia majibu yetu. Alifurahi sana na kusema kesho kutwa tutalianza hilo zoezi. Baadaye jioni atatutumia maeneo yote tutakayorekodia ili tuweze kuyapitia na kuona kama tunakubaliana naye. Basi bwana, siku 4 baadaye tulikuwa tumemaliza kurekodi video ile. Sikutaka mambo mengi. Nitamani baki kiasili zaidi. Asilimia kubwa tuirekodi beach. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu rahisi sana kwake kufanya. Kutokana na uharaka, Michelle hakuweza kuja. Lakini Rico ametuambia baada ya wiki zoezi zima la kuipangilia litakuwa tayari, hivyo atamtumia Michelle. Lakini mpaka siku iliyofuata alitutumia clip fupi tu ambayo tunaweza kuanza kuposti, kuandaa watu na hiyo video inayokuja. Na sijui niseme vipi, lakini kitendo cha watu kumuona Kian kwenye ile video kiliwapagawisha sana. Hivyo nadhani video itauza sana. Siku mbili baadaye Michelle alinipa taarifa kuwa ametafutwa na watu wa gazeti kubwa la Vogue wakiomba nafasi ya kufanya interview na mimi pamoja na Kian, na wakasema pia wanatamani tutokee kwenye cover la gazeti la mwezi ujao. Hivyo wanaomba wajue kama wanaweza kupata hiyo nafasi wiki mbili zijazo. Yaani ni kama vile mafanikio yananivamia vile. Huku sijamaliza kufurahia jinsi dunia nzima ilivyopokea albamu yangu, huku Forbes wameniorodhesha, huku gazeti nalo hilo la Vogue wameniita na kuniambia nitokezee kwenye gazeti lao nikiwa pamoja na mpenzi wangu. Na zawadi kubwa kuliko yote ya kuwa na Kian, jamani, ni kubwa sana. Sio kwetu sisi wawili, lakini hata kwa marafiki zetu, familia, nadhani hata na nchi kwa jumla. Wiki moja ilikimbia na hatimaye tukatoa ile video ya You and Me. Mapokeo yake naweza kusema ni makubwa sana, sababu jana Kian alikuwa na mechi ambayo walienda kuicheza ugenini, kwa hiyo amesafiri na timu yake, hivyo nikabaki mwenyewe. Lakini alipofanikiwa kufunga goli, watu walianza kuimba chorus ya You and Me. Sijui kama kuna namna nyingine ya watu kuonesha kuwa wameupenda wimbo wako zaidi ya hii. Kusikia maelfu wakiimba wimbo wako pale, I say, pale ambapo mpenzi wako akishinda. Kusema kweli nililia kwa furaha. Na hicho kipande kimeenda sana. Yaani sasa hivi ni kama vile kila kitu tunachofanya kinakuwa mafuta ya taa. Kwa hiyo moto unakolea tu badala ya kuzima. Na moyo wangu una furaha kubwa sana. Michelle ameshaniambia nianze kupanga tour za nchi tofauti tofauti hata zilizoko nje ya Afrika. Na ameanza kulishughulikia hilo. Hatimaye hadi wakati wa mahojiano yetu na gazeti hilo tulikuwa tumeshapiga hizi picha walizokuwa wanazihitaji. Yalikuwa ni mahojiano mazuri ambayo walikuwa wanatuita power couple na tulipendeza sana. Gazeti hilo lilitegemewa kutoka baada ya wiki. Sisi tulikuwa watu wa mwisho kuongezewa baada ya huo maarufu wetu wa ghafla. Siku mbili baada ya yale mahojiano, Kian na mimi tulikutana na washauri wa mambo ya biashara. Tulihitaji kuwekeza kwa pamoja, hivyo tulitamani kujua sehemu gani tununue hisa na pesa yetu itakuwa salama. Baada ya kikao kirefu, tulifanikiwa kupata mashirika matatu makubwa ambayo tulihakikishiwa tunaweza kununua hisa hapo na tukapata matokeo mazuri kwenye kila mgawanyo. Mpaka tunarudi nyumbani, nilikuwa najihisi tajiri sana. Na ninaona maisha yangu na Kian tukiwa zaidi hapa. Sijawahi kuwaza kuwa na watoto na mwanaume mwingine, lakini kwa Kian ninawaza vyote. Ndoa, watoto, kuzika pamoja, kulea pamoja. Nikizungumzia swala la watoto, linanileta hadi kwa D ambaye hajamtafuta tena Kian. Ni vizuri, lakini kwa namna fulani hivi naogopa. Moyo wangu unaniambia kuwa anapanga mashambulizi, kuwa yeye sio mwema kama alivyojiweka kuwa, na kumfanya Kian aamini kuwa yeye ni mwema. Yaani kwa ufupi msikilizaji, yani niseme tu kwamba nafsi yangu inamuhisi kama ni mtu mbaya. Hata kama yeye mwenyewe ndo alinipa kibali cha kutoka na Kian, nadhani unakumbuka eh? Yes. Lakini hilo sio la muhimu. Cha muhimu ni kuwa kwa sasa niko katika kilele cha maisha yangu. Kwa upande wa furaha, pesa, amani, marafiki, wema, mahusiano. Yaani hata sijui nieleze vipi tuelewane. Gazeti la Vogue limetoka, sidhani kama nahitaji kuelezea jinsi gani dunia nzima imefuatilia hayo mahojiano, kwa sababu tangu tuwe pamoja hatujawahi kuwa kwenye mahojiano yoyote, na kwa sababu Vogue ametulipa pesa nzuri, tumewajibu maswali mengi sana. Hebu waza tu. Na hapa mimi na Kian hatujatimiza hata mwaka wa mahusiano yetu. Tunaelekea kukata miezi 4 sasa. Nakumbuka ilikuwa ni kama siku 4 au 5 hivi baada ya hilo gazeti kutoka. Tulikuwa tumekaa nyumbani tukiangalia movie. Ilikuwa ni usiku kwenye mida ya kama saa 2 hivi. Yes, nakumbuka ilikuwa kwenye saa 2 hivi. Kian alipigiwa simu na D.
Ninajua hilo kwa sababu simu zetu zilikuwa pamoja, kwa hiyo wote tuliona. Alipokea na ghafla akainuka pale kwenye kiti. Moyo wangu ulishtuka. Nijaribu kumuuliza lakini aliniambia nitulie kwanza. Dia amekuja, amefika uwanja wa ndege, amepata kizunguzungu, hawezi kutoka. Inabidi niende nikamchukue. Kian aliniambia kuwa yani kwa namna ya kama amechanganyikiwa hivi. Unanitania si ndio? Hauna mpango wa kutoka hapa kwenda kumsaidia ex wako, si ndio? Fox, hivi unanisikia kweli? D anaumwa na unajua kabisa ni mjamzito. Kama anaumwa kweli basi si angeita gari la wagonjwa. Niliongea kwa hasira, moyo wangu ulikuwa unakataa tu. Fox, kama hauniamini tunaweza kwenda wote, sawa? Kitu pekee mimi nitakachofanya ni kumchukua kumpeleka hospitali, akiwa sawa basi mimi nitampeleka hotelini. Alafu kesho ndo tutajua shida zake. Kian aliniambia. Nilitulia kidogo sababu nilikuwa nikichemka hasira. Labda nifikirie mara mbili na nisiende na hisia zangu pekee. Labda ni kweli anaumwa na bado yule ni mtoto wake. Itakuwa ukatili kama nikimzuia Kian kumsaidia mtoto wake. Wewe nenda tu, utanikuta nimelala. Nilimwambia kwa sasa nikiinuka na kuzima TV. Bora nijitahidi kwenda kulala, angalau muda utakwenda haraka kidogo. Fox, una hakika? Wewe nenda tu kumsaidia mtoto wako. Nilimwambia na kuanza kuelekea chumbani. Kian alikuja na kunikumbatia, lakini sikuweza kumkumbatia. Moyo wangu ulikuwa unavunjika. Hata kama hiki ni kitu sahihi cha kufanya, lakini haimaanishi kuwa sitaumia moyo wangu. Nilielekea moja kwa moja bafuni na kuoga, kisha nikachukua kitabu na kuanza kusoma taratibu, lakini mawazo yangu hayakuwa pale. Kila wakati nilikuwa nikiangalia sana kuwaza watakuwa wanafanya nini. Bahati nzuri usingizi ulinichukua. Nilikuja kushtuka mida ya saa 10 alfajiri Kian alipoingia chumbani. Tumbo langu lote lilisokota kwa sababu alikuwa ananukia kama mwanamke mwingine. Yaani ni kama D. Kian alielekea bafuni moja kwa moja. Baada ya kutoka ndipo alipokuja na kunikumbatia pale kitandani. Nilimuuliza kwamba mbona umechelewa hivyo? Da. D amenisumbua sana. Yaani tumeenda hospitali, ilichukua muda lakini kuna dawa alimpatia na wakasema hatakiwi kuwa na stress wala kulia. Kwa hiyo baada ya maelezo marefu nikampeleka kwake. Nilipotaka kuondoka akaanza kulia tena. Kwa hiyo sasa ikabidi nikae naye hadi aliposinzia. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimesinzia. Niliposhtuka tu nikanyata na kutoka na kuja moja kwa moja nyumbani. Kian aliniambia hivyo, sijui yeye kichwani kwake alionaje, lakini kwangu ni kama ananielezea jinsi alivyoingia kwenye kitanda cha mwanamke mwingine. Nahisi kuchanganyikiwa. Sitaki kumuonea Kian kwa kumkasirikia kwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, lakini pia ni dhahiri kuwa D anajaribu kumtega Kian. Sasa sijui ni furahi kuwa Kian halioni hilo, lakini pamoja na kujitahidi kuvumilia, moyo wangu unauma sana. Hakuna namna ya kuelezea haya maumivu ninayoyapata kwa sasa. Sijui nifanye nini kwa kweli. Kwa hiyo mlilala wote kitanda kimoja? Nijikuta nimemuuliza hilo swali, lakini halikujibiwa sababu Kian alishapotelea usingizini. Nibaki macho hadi jua lilipochomoza. Sikuweza kabisa kupata usingizi tena. Kian alikuwa na mazoezi mchana, hivyo tulikuwa pamoja asubuhi, lakini nilichagua kwenda kukaa ofisini kwangu nikisoma kitabu. Alijaribu kunisumbua, lakini nilimwambia siko kwenye hiyo modi. Na kwa bahati nzuri nimeingia kwenye siku zangu, kwa hiyo hata nikimkasirikia sababu zangu zinaeleweka. Kian alikuja kuniaga kuwa anaenda mazoezini, lakini hadi giza linaingia hakuwa amerudi nyumbani. Nilijaribu kumpigia lakini hakupatikana. Moyo wangu ulianza kuhofu sana. Yaani akili yangu yote ilienda kwa D. Natamani hata ningejua anapokaa ili niende, lakini sijui. Niliendelea kujaribu kumpigia Kian lakini hakuwa akipatikana, hivyo niliamua tu kutulia. Kwenye mida ya saa 4 hivi simu yangu iliita. Ilikuwa ni video call kutoka kwenye namba ngeni. Na moyo wangu ulijua kabisa nini kinafuata, lakini nilipokea tu. Upande wa pili alikuwepo D akiwa mtupu kama alivyozaliwa, na pembeni yake alikuwepo Kian ambaye alikuwa mtupu na amemkumbatia D, lakini alikuwa usingizini.
Vipi? Tunajikumbushia tulivyopata huyo mtoto.
D aliniambia huku akinionyesha tumbo lake ambalo limechomoza kidogo. Aligeuka na kumbusu Kian huku akimlamba midomo yake, japokuwa Kian alikuwa amelala, lakini niliumia sana.
Mimi nakushauri tu uondoke haraka sana mpenzi. Mwenye mji nimerudi. Tulipeana tu mapumziko, lakini sasa hivi tuna kitu cha kupigania. Hatuwezi kutengana.
Aliniambia huku akishika tumbo lake. Nilimkatia simu huku nikijikumbusha kuwa sitakiwi kumlilia mpumbavu. Basi nilikata tiketi, sikuweza kupata ya kesho yake, lakini ya kesho kutwa niliipata. Nilikata haraka kisha nikainuka na kuanza kukusanya vitu vyangu. Kati ya vitu ambavyo siwezi kufanya maishani mwangu ni kumgombania mwanaume, siwezi.
Kama amepata mwanamke mwingine basi mimi nitaondoka. Hata kama nitaumia vipi, lakini siwezi kumgombania mtu ambaye hajanipa kipaumbele. Nilifanikiwa kukusanya nguo zangu nyingi na vitu vyote vya muhimu, kisha nikatoka na kuita Uber. Sikutaka hata kutumia gari lake. Nilijitahidi kuvaa nguo za kunifunika na kulipia chumba kwenye hoteli nzuri ya kifahari. Nitashinda hapo kwa siku ya kesho, kisha kesho kutwa nitaondoka. Na sikuwapigia marafiki zangu wanishauri, wala sikuambia chochote. Hakuna anayejua nilipo zaidi ya dereva aliyenileta hapa na mhudumu alinipatia kadi ya chumba changu. Nilivaa nguo za kulala na kupanda kitandani. Nilijua kabisa sitaweza kupata usingizi. Hivyo nilimeza kidonge kimoja cha usingizi na haikuchukua muda nilipotelea usingizini. Nilipofanikiwa kuamka kulikuwa kumekucha na muda umeenda sana. Niliangalia simu yangu ambayo niliona Kian amejaribu kunitafuta. Amenipigia simu mara kadhaa lakini sijapokea, hivyo ametuma ujumbe wa sauti akisema kwamba Fox, umeenda wapi? Sijui nini kimekupata, lakini kama ukinipa muda nina hakika tutaeleweshana. Ulikuwa ni ujumbe mmoja tu. Kisha akasema ya kwamba Fox, pokea na kuomba basi angalau uniambie kuwa uko salama. Nina wasiwasi sana. Umeacha gari lako, please. Naomba mpenzi, usiruhusu vitu vidogo kuingilia mapenzi yetu. Alisema hivyo kwenye ujumbe wake mwingine. Zilikuwa nyingi, lakini niliamua tu kutokusikiliza sababu najua nitaishia tu kumhurumia na kumsamea au kumtafuta. Badala yake niliagiza kuletewa chakula chumbani. Sasa ilipofika mchana, Dave alinipigia simu. Kama ningekuwa macho ningepokea, lakini bahati nzuri nilikuwa nimelala. Nilikuta amenitumia ujumbe kuwa Kian amemtafuta akimuuliza kama nimewasiliana naye, hivyo alitaka kujua kama niko salama na niko wapi. Baada ya kujua kuwa marafiki zangu wote wametafutwa na Kian, niliamua kutokupokea simu zao. Na walinitafuta kweli, Casey, Cindy, David, Jordan na bila kumsahau Michelle. Hata mdogo wangu Michael alinitafuta, lakini sikupokea simu ya mtu yoyote wala kujibu ujumbe wao. Nimeshafanya maamuzi yangu, sitamsikiliza mtu yoyote. Asilimia kubwa ya siku ile nilitumia kulala. Ilipofika jioni ilibidi sasa nimtafute Michelle kwa sababu siwezi kurudi nchini kichwa kichwa tu, lazima kuwepo na mtu wa kunipokea. Basi alipopokea simu tu akasema kwamba Golden, umepotelea wapi? Watu wote wanakutafuta. Nilimwambia kwamba da Michelle, wewe ni meneja wangu na hiyo ndio sababu pekee ya mimi kukutafuta. Kama taarifa hizi zikifika kwa mtu mwingine yeyote, nitakuwa sina budi zaidi ya kukufukuza kazi kwa sababu wewe ndio mtu pekee ninayemwambia. Kesho ninarudi Bongo na bila shaka nitafika usiku sana. Sitaki mtu yeyote zaidi yako ajue, labda dereva utakaye kuja naye, lakini sitaki rafiki yangu yoyote ajue wala Kian. Yaani Kian ndio sitaki kabisa. Nilivyomwambia hivyo Michelle alisema ya kwamba sawa bosi, nitafanya maandalizi yote kesho, nitaenda kuhakikisha nyumba yako iko vizuri ili ukirudi usipate shida ya kufanya usafi. Ananiambia hivyo kwa upole, nikasema asante kwa kunielewa, tutawasiliana kesho. Basi nilimwambia kisha tukaagana, nikakata simu. Baada ya kula chakula cha jioni na kushiba, niliamua kumblock Kian kwa sababu simu yangu haipumziki kabisa. Nilitoka hotelini, niliagiza Uber nyingine hadi uwanja wa ndege na kuelekea moja kwa moja upande wa VIP. Nilipiga picha na kumtumia Michelle, nilimueleza muda naotegemea kufika na akanitakia safari njema. Naweza kujipongeza kwa kujikaza msikilizaji. Unajua sijali kabisa eh? Unajua kujipa nguvu wakati ulipo unaotendwa na mtu ambaye unamwamini unampenda. Yaani sijui hata nisemeje unielewe. Yaani umeumizwa lakini unajipa matumaini ya kunyanyuka na kusonga mbele. Ni mafanikio unajua eh? Maana kuna watu wakishaumizwa wanaanza So kuna muda mimi nilihisi maumivu yanaweza kuniua, lakini sikukubali kulia. Kama hajaona thamani yangu basi hakuna haja ya mimi kujilazimisha kwake. Nilipofika Dar es Salaam, Michelle alikuwepo kunipokea pamoja na dereva. Tulisalimiana vizuri, lakini mimi sikuwa na mudi ya kuongea, hivyo safari yote ya kuelekea nyumbani ilikuwa kimya. Walipo nifikisha nyumbani waliniaga, kisha nikaelekea ndani. Nyumba ilikuwa safi sana. Nilifanikiwa kupata usingizi, nadhani ni kutokana na uchovu wa safari. So kulipokucha niliamshwa na simu yangu ikiita. Sikuwaza hata kuangalia jina, nilipokea moja kwa moja tu. Sauti iliniambia kwamba we Mara uko wapi? Mbona unanitesa hivi we mwanamke? Dave alikuwa anaongea kwa sauti kali sana. Nikamwambia kwamba niko nyumbani Masaki, acha kunipayukia masikioni bwana. Nimwambia kwa hasira kidogo na ukata simu. Nirudi kupotelea usingizini, bado nilikuwa na uchovu sana. Lakini mlango wangu ulipogongwa ilinibidi niamke. Nilivaa t-shirt kubwa ya Kian ambayo niliondoka nayo, kisha nikashuka kuelekea sebuleni kwenda kufungua mlango. Cindy alinirukia huku akipiga kelele za furaha. Alikuwa amekuja na huyo mume wake Devi. Aliponiachia Devi alinikumbatia. Cindy akaniambia kwamba Mara jamani, kweli wewe ni wakuja alafu usituambie sisi marafiki zako?
Cindy aliuliza kwa hasira. Niliwaambia kwamba mnisamehe jamani, sikuwa vizuri na sikutaka nchi nzima ijue. Mimi na Kiani hatuko mahali pazuri, hivyo sikutaka kabisa yeye ajue mambo yangu. Basi niliwaambia hivyo. Cindy alinivuta na kunikumbatia kwa upole awamu hii. Cindy akaniambia kwamba hebu tuambie huyo kichaa amefanya nini, eh? Sababu walitusumbua sana jana na juzi kama tumekuona yani. Lakini mimi nilimuuliza amekufanya nini, akawa asemi kitu, eh? Hebu tuambie amekufanya nini? Cindy alikuwa anaongea kwa hasira kama ilivyo kawaida yake kunitetea. Nijikuta nikitabasamu tu nikasema ya kwamba simsubiri basi nioge alafu ndio nije kuambia kila kitu. Hivyo sema hivyo. Devi akasema ya kwamba yes, wewe nenda kaoge tu, achana na huyo mke wangu. Wewe kaoge alafu tutaandaa kifungua kinywa sababu hata sisi hatujala kabisa. Tukishakula ndo tutaongea vizuri. Devi alisema hivyo. Cindy alikuwa anaitikia tu kwa kichwa. Niliwashukuru na kuinuka ili niweze kwenda kuoga na kupiga mswaki. Lakini Cindy alikuwa ananifuata kwa nyuma. Basi Devi akamwambia Cindy ya kwamba Cindy, mje hapa. Devi alimuita na Cindy alijitetea akasema kwamba baby jamani, sinaenda kumsaidia rafiki yangu. Devi alicheka akasema wewe, wote tunajua unaenda kumgasi tu ili akwambie kila kitu. Twende tukanunue kitu cha kula. Devi alimwambia hivyo. Cindy akasema yani mimi kuna muda mimi sipendi jinsi unavyonijua bwana. Cindy alilalamika lakini alimtii mume wake na kurudi kukaa naye. Nitabasamu huku nikielekea chumbani. Napenda kuona wanafuraha lakini hilo halinizuii kujiuliza na mapungufu gani. Kwa nini changu tu ndo yani kinateketea kila wakati? Niliamua kutoa mawazo yangu huko na kuwaza swala zima la kuoga na kufurahi kuwa nimeonana na marafiki zangu. Sasa baada ya kuoga nilivaa gauni zuri linalonipwaya, kisha nikachana nywele zangu na kuelekea sebuleni. Nilikuta wale wapenzi wawili wameshaandaa kifungua kinywa. Nijikuta nikitabasamu baada ya kumkumbuka Ryan. Nilishazoea kukaa na kuangalia kifungua kinywa changu kikitengenezwa. Tulikaa na kunywa chai huku sasa wakinipigisha story za mambo mengi yaliyotokea kipindi sipo, na kwa leo walikuwa wakimsimanga Baiso pamoja na producer Kami, wale walioiba wimbo wangu wa kwanza kabisa. Wanasema sasa hivi ameshuka kimziki. Yaani kwa ufupi soko lote yani linanitazama mimi tu angalau kwa 70%. Na hiyo imesababisha amekuwa ni akiniongelea vibaya kwenye interview, na hicho kilipelekea mashabiki kumvaa. Nilicheka sana huku sasa nikiendelea kuwasikiliza. Hukumu ya Maxi, Victor, Kevin na Richie ilisomwa na sijashangaa kuona kuwa hawajapewa adhabu kubwa. Hiyo ndio sababu sikutaka kabisa kujiingiza kwenye hilo swala, sababu nilijua ukiwa tajiri lazima uwe juu ya sheria. Wamepewa vifungo vya miaka 2 kila mmoja pamoja na kulipa na faini. Lakini wote tunajua wangekuwa ni watu baki tu wangepewa kifungo cha miaka 30 bila mjadala. Sasa ni mwezi mmoja tu nimeondoka, lakini mambo yaliyotokea ni mengi sana. Sasa Cindy akasema kwamba okay, haya tuambie sasa nini kimewapata nyewe wapenzi wawili? Cindy alikuwa wa kwanza kuuliza baada ya kumaliza kunywa chai. Kwa upole sana niliwaeleza kila kitu kilichotokea, kuanzia mimba ya D hadi ile video call ya juzi. Cindy akasema ya kwamba huyo mpuzi mjinga sana, nataka ni mnyonge. Hivi kwa nini amekufanyia ukatili namna hiyo jamani? Ina maana hajaona umuhimu wako eh? Kama alikuwa anapitia kwa ex wake si angetoa taarifa? Cindy alisema kwa hasira. Da, ndio kilichoniuma zaidi. Aliona uchungu gani sasa kunipigia na kunipa taarifa kuwa ataonana na D? Mimi nimejitahidi sana kumuelewa. Nilimruhusu atoke nyumbani kwenda kumpokea na akarudi saa 10 asubuhi. Sikulalamika. Nilichagua kumuelewa sababu yule ni mtoto wake. Lakini badala ya yeye kuangalia upande wangu akaamua kunivunjia heshima. Niliongea huku sasa machozi yangu yakijaa machozi. Najua sijalia siku zote hizi, lakini nikianza kuchambua kila kitu naishia kulia tu. Basi Dave akasema kwamba lakini Marah hivi unajuaje kama haikuwa hiari yake kulala na D? Sidhani kama Kiani ni tahira kiasi hicho kwamba eti hakusaliti bila hata kuwa mwangalifu. Inawezekana alinyweshwa madawa ya usingizi na D akafanya vile ili tu ili jambo litokee baina yenu. Na wewe mnyamaza bwana, kama unataka kumtetea mwanamume mwenzako utafute pa kulala leo. Cindy alimwambia hivyo mume wake kwa hasira. Kwa hiyo yani unataka kusema kwamba huyo D alimfunga kamba na kumpeleka nyumbani, akamlaza kitandani, akamvua nguo? Hata kama yote alifanyika, yani swali letu ni moja tu. Kwa nini hakusema kabla hajapitia huko? Unajua ni muda mwingine yani wanaume muangalie wanawake mnaochagua jamani. Sasa mtu unakuwa na mwanamke anaitwa Delilah, unategemea nini?
Cindy alikuwa anafoka kwa hasira tu. Devi akasema ya kwamba mimi nawaelewa kabisa, lakini mwenye majibu ya haya yote ni Kian, ambaye Marah hajampa nafasi ya kumsikiliza. Labda ungemsikiliza ungeelewa. Labda kuna maelezo mazuri juu ya kila kitu. Mimi naona unamkosea sana mshikaji, na ukizingatia bado anakutafuta kwa bidii. Ametusumbua hadi sisi, yani unajua ni ametusumbua mno akitaka kujua ulipo. Sasa alipoona hatumwambii, alitaka tu kujua kama upo salama. Unajua ni mtu anayekupenda na anayeumizwa na kila kitu kilichotokea. Ungempa nafasi ya kumsikiliza angalau hata mara moja. Devi aliendelea kumtetea Kian. Cindy alimtazama kwa hasira, lakini hakuongea kitu. Marah, nisikilize mimi. Huyu ni mwanaume, lazima tu amtetee mwenzake. Kabla Cindy hajamaliza maneno yake nilimkatisha. No, asanteni, lakini nimeshafanya uamuzi wangu na hamwezi kunibadilisha. Nahitaji kupumzika. Niliwaambia kwa hasira sababu niliona wananichanganya tu. Cindy na mume wake walishangaa, lakini hawakusema kitu. Walisogea na kunikumbatia huku wakiniambia nihakikishe na watafuta kama nitakumbwa na shida yoyote. Kisha wakaondoka. Niliamua kwenda kwenye chumba changu cha mziki na kuanza kuimba huku nikipiga gitaa, kwa sababu mziki ndio kati ya vitu vichache vinavyonipatia furaha na amani nikimtoa Kian. Nikiwa katika hilo zoezi, Michelle alinitumia ratiba ya tour ambayo inaonyesha ratiba ya mizunguko yangu ya miezi 3 kuanzia sasa. Yaani miezi 3, nchi 10 na miji 20. Yaani katika kila nchi nitafanya show miji miwili. Kwangu mimi naona ni ratiba iliyoshiba sana, kwa hiyo inabidi nianze mazoezi hivi karibuni. Na wiki 2 za mazoezi kabla ya tour hiyo kuanza, ndani ya wiki 2 nitakuwa na show moja hapa nchini. Baada ya kupitia ratiba na kuweka kila kitu sawa, kisha nikamrudishia Michelle. Kuna ujumbe wa sauti uliingia kwenye WhatsApp yangu, ulikuwa ni kutoka kwa Kian. Kama ingekuwa jana nisingejisumbua hata kufikiria kumsikiliza, lakini baada ya maneno ya Devi nimejikuta nikifikiria zaidi. Labda ninachomfanyia sio haki. Ulikuwa ni ujumbe mrefu wa dakika 7. Nijifikiria kidogo kuhusu kusikiliza, lakini wakati huo huo ujumbe kutoka kwa Kian uliingia. Aliyesema ya kwamba najua hutaki kupokea simu yangu, lakini angalau sikiliza hapo. Nimekueleza kila kitu. Labda ukisikia unaweza kunielewa Foxy. Nakupenda sana. Siwezi kufanya kitu chochote ambacho kitahatarisha mahusiano yetu. Baada ya kusoma ujumbe, moyo wangu uliumia sana. Nilianza kuona ninamkosea sana. Hivyo niliamua kusikiliza maneno yake, labda yatabadilisha mtazamo wangu. Labda ni kweli kuna maelezo ya kuelezea kila kitu.
Foxy, najua kabisa sifai na sikustahili. Naweza kuwa na ujinga mwingi maishani na naweza nisieleweke kwenye vitu vingi, lakini kitu kimoja ninachokijua ni kuwa ninakupenda sana na wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Hivyo siwezi kufanya kitu chochote kitakachohatarisha mahusiano yetu.
Kian alitulia kidogo. Nilikuwa nasikiliza ule ujumbe wa sauti alionitumia. Kuanzia sauti yake inaonyesha namna gani amechoka. Moyo wangu ulikuwa unauma. Niliamua tu, yani nilianza kujilaumu japo najua sitakiwi kufanya hivyo. Yeye ndo mwenye makosa. Hii ndo sababu sikutaka hata kumsikiliza.
Sielewi hata sababu kamili ya wewe kuondoka nyumbani, lakini nadhani kuna umuhimu wa mimi kukuambia kwa nini sikulala nyumbani ile siku. Na kama hiyo ndio sababu, basi naomba unisamehe.
Nijikuta nikicheka, sitaki kuamini ya kuwa hiyo ndo sababu aliyoiwazia.
Ila juzi D alinipigia kuwa anaumwa nikiwa kwenye mazoezi. Na kusema kweli sikutaka kabisa kwenda kuhangaika naye. Hivyo nilimwambia aite gari la wagonjwa, sababu hata nikienda pale hakuna nitakachoweza kumsaidia. Japo kusema kweli sikumwamini, lakini wakati nimetoka kwenye mazoezi nikielekea nyumbani nilipigiwa simu na hospitali wakinitaarifu kuwa hali ya D na ya mtoto sio nzuri. Nilihisi kuchanganyikiwa na kujilaumu kwa nini sikumsikiliza mwanzo. Hivyo nikageuza gari na kuelekea hospitali moja kwa moja. Sikukumbuka hata kukutafuta, nisamee mpenzi. Lakini nilikuwa najilaumu na kujiona baba asiyefaa kwa kushindwa kuwepo kumsaidia mwanangu pale nilipoambiwa mama yake hajisikii vizuri. Mpaka nimefika hospitali, D alikuwa ameruhusiwa. Hivyo nililipa bill na kuondoka naye kumpeleka nyumbani. Baada ya kuhakikisha yupo vizuri, nilitaka kuondoka lakini aliniomba nikae kidogo. Sikutaka, lakini bado nafsi yangu ilikuwa inanisuta.
Hivyo niliona kukaa naye angalau nusu saa itakuwa vizuri. Sasa nikataka nikutumie ujumbe, lakini nikaona kwa sababu nitakuja nyumbani muda si mrefu, itakuwa vizuri kama nikija na kukuambia ana kwa ana. Sasa Dia alinikaribisha juice, nikanywa, huku sasa nikiendelea, yani akiendelea kunisimulia changamoto anazokutana nazo. Sijui ilikuwaje, lakini nilisinzia. Sasa nilipoamka ilikuwa ni asubuhi. Nilikuwa ni mtupu kitandani nikiwa hata sielewi. Sina kumbukumbu ya kufanya chochote, lakini naomba unisamehe. Niliona ni bora nikwambie mwenyewe kuliko uje kusikia kwa mtu. Kama ukiamua kutokuongea na mimi baada ya hapa, mimi nitakuelewa kabisa. Lakini tambua tu mimi siwezi kuhatarisha mahusiano yetu. Marah, nakupenda sana Marah Kisbon, nakupenda mno. Machoni mwangu uko mwenyewe tu. Nitafurahi japo nikisikia sauti yako. Nyimbo zako hazinitoshi tena mpenzi. Naomba unipatie nafasi. Naomba unipe nafasi kwenye moyo wangu. Tuliambiana tutapita wote kwenye moto. Huu ndio wakati wa sisi kushikana mpenzi wangu. Nakupenda sana Foxy. Sana.
Baada ya kusema hivyo, ujumbe wake uliishia hapo. Kiukweli nilibaki nikijilaumu moyoni na nafsi ikinisuta, lakini niliamua kubaki kimya. Bado moyo wangu unauma. Nadhani tukipeana likizo itatufaa pia. Hivyo niliamua kuweka akili yangu yote kwenye nyimbo nilizokuwa nazifanyia mazoezi. Nilianza kupanga namna ya tofauti ya kuziimba nyimbo zangu. Huwezi kufanya tamasha alafu ukaimba kila kitu kama ulivyoimba studio, hapana. Kesho yake Michelle alinipigia mapema akinitaarifu kuwa nafasi ya kuonana na wanabodi wa kampuni ambayo nitamani kuimiliki kwa kununua hisa imepatikana. Hivyo nilifurahi na kujiandaa kwa kuvaa suti ya kiofisi kabisa. Hawakuambiwa kama ni mimi, walipewa taarifa tu kuwa mwekezaji amepatikana, sababu ni kampuni ambayo inaelekea kufa, lakini naiona ikifika mbali kama ikipata uongozi sahihi. Hivyo sioni uchungu katika kuwekeza hapo, sababu najua pesa yangu lazima irudi. Ni kampuni inayojihusisha na kuunganishia watu ajira. Na hiyo ndio moja ya sababu ya mimi kutamani kuokoa kampuni, kwa sababu itasaidia vijana. So baada ya kuvaa na kupendeza, nilitoka nikiongozana na Michelle, David pamoja na dereva wangu. Tulifika pale ofisini na kupokelewa na sekretari ambaye alishtuka kuniona. Alitupeleka hadi kwenye chumba cha mkutano wa bodi ambapo tulikuta watu 6 wamekaa na wote ni wanaume. Sio bure, hii kampuni inaelekea kufa ise. Basi tulioneshwa pale viti vya kukaa ambavyo vilikuwa ndo viti pekee wazi kwenye meza ile. Watu wote walikuwa kimya wakinishangaa. Sasa baada ya kukaa vizuri ndipo nikaruhusu macho yangu kuwatazama vizuri. Hakuna niliyekuwa ninamfahamu pale zaidi tu ya kijana aliyekuwa amekaa mwanzoni kabisa mwa ile meza. Sura yake haikuwa ngeni machoni mwangu, na kwa jinsi alivyonitazama ilionyesha kabisa ananijua. Alipoacha tabasamu, moyo wangu ulisimama kidogo. Huyu mtu mlikuwa mnamuulizia sana msikilizaji, sana sana sana. Umeshamfahamu eh? Ndo huyo huyo uliyemhisi, si mwingine. Mimi nilimtambua kuwa huyu ni Zach. Mwanzoni nidhani kuwa siku ambayo ningemuona Zach ningechukia sana, hata kutamani kumuua, lakini leo yani hakuna chochote ninachojisikia. Sina hasira wala furaha wala huzuni. Hivi kumbe ndo nakuaga hivi ukiacha kumpenda mtu eh? Sasa mtu pekee anayeweza kufanya moyo wangu dunde ni Kiani. Kweli nilikuja hapa kwa kukusudia kuwekeza kwenye hii kampuni, lakini baada ya kumwona Zach, ayayaya, maono yangu yote juu ya hii kampuni yamekufa. Natamani tu kuona hii kampuni ikifa, kwa hiyo sitaweza, yani kwanza sitaweka hata senti yangu hapa. Ndio simchukii, lakini mimi sitakubali kuwa chanzo cha mafanikio yake. So baada ya kile kikao tulitoka nikiongozana na Michelle pamoja na Devi. Lakini Zach aliniita na kuomba kuongea na mimi. Niliwaambia wakina Devi watangulie, kisha nikamgeukia Zach. Zach akaniambia kwamba labda twende ofisini kwangu ili uweze kukaa na tuongee. Nilimwambia Zach ya kwamba kama una mpango wa kuongea ningekushauri tu uongee haraka kwa sababu nina mambo mengi. Nimwambia hivyo nijitahidi sana kuongea kwa upole. Zach alipangusa uso wake kwa mikono yake kama vile amechanganyikiwa, yani anatafuta maneno ya kusema. Kisha akasema kwamba naomba unipe nafasi ya kuongea na wewe.
Nimwambia Zach ya kwamba nimesimama na wewe ili uongee. Unataka nafasi gani tena? Nimuuliza kwa hasira kidogo. Zach akanisihi akasema kwamba nina mengi sana kukuambia Marah. Mengi mno, mengi mengi sana Marah. Labda tungepata nafasi tukae tuongee. Na kuomba sana. Naomba unipe nafasi tuongee. Alinisihi kwa kijaribu kuchukua mkono wangu. Msikilizaji, tunafahamu ya kwamba watu wanapokuaga kwenye ugomvi kidogo, yani unapokuwa umeingia kwenye ugomvi na mpenzi wako na hata mkapeana space, mtu uliyekuwa naye kwenye mahusiano before huyu mpenzi wako ambaye mmezinguana hapa sasa hivi, ikawepo namna yote ya wewe na yeye kucommunicate, kuwasiliana, yo, unaweza kujikuta umerudi kwa ex. Yes. Unaweza kujikuta umerudi kwa ex. Sasa wote tunataka kujua ni mambo gani ambayo anataka kumwambia Marah. Msikilizaji, sehemu inayofuata ndio sehemu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hapa sitakuongopea kwa chochote wala nini, ila jua tu ya kwamba sehemu inayofuatia ndio sehemu ya mwisho ya mwisho kabisa ya hii simulizi. Zach tumempoteza muda mrefu sana na wengi mlikuwa mnamuulizia kuna yapi ambayo anataka kutuambia mimi, wewe na Marah. Je, anataka kurudisha ngome ama itakuwaje? Na vipi kama kukawepo na ukaribu kati ya Marah na Zach na wakawa tena wapenzi? Vipi kuhusu Kian? Nikwambie tu msikilizaji, tutakapokutana sasa sehemu inayofuatia ndio sehemu ya mwisho kabisa. Naomba usihuzunike sana. Sawa eh? Kwa hatima jinsi ilivyo, naomba usihuzunike sana. Tunapanga mambo mengi kwenye maisha, lakini maisha yanafuata script ya hatima. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Chuchu. Tukutane sehemu ya mwisho tuweze kujua je, Marah na Zach watarudiana ama vipi, na ni mambo gani hayo ambayo Zach anataka kumwambia Marah, maana amesema ni mambo mengi mengi sana. God be with you till we meet again. Bye bye.